Majina naitwa Askofu Jacob Masaba, askofu wa kanda ya Mashariki na Kusini, kwa maana kwamba unajumulisha Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma.
Tofauti na watu, lakini SEC imetungamanisha. Haleluya! Nilikuwa nafundisha mahali nikiwaambia kwamba kanisa la Mungu leo dunia yote imepotea kwa sababu wamesahau mlango wao.
Niko hapa leo makao makuu ya kanisa la The Source Evangelistic International Church kuhudhuria kikao cha dharura ambacho kimeitishwa na askofu mkuu pamoja na meza yake kwa ajili ya kupokea katiba ya kanisa letu ambayo tulifanyia maboresho mwaka jana mwezi wa 6.
Haleluya! Na walipofanya mimi naona Mungu alipoandika imepoteza ile sauti iliyoambiwa kwamba God listen inakuita.
Kwa hiyo tumekuja kuitika wito na kuipokea katiba yetu, kuiona vile ambavyo imepata kibali, na hivyo sasa kinachoendelea hapa, tuko huko ndani, wengine wanaendelea mpaka sasa hivi wanapitia vipengele baada ya vipengele, lakini ni katiba nzuri ambayo tumeona kwa mchungaji ama mtumishi ambaye anatamani kufanya kazi ya Mungu akiwa na uhuru mzuri na analindwa na haki zote za msingi, basi kanisa la SEC International Church ni kanisa zuri, ni mahali pazuri ambapo anaweza kufanya kazi kabisa bila shida yoyote.
Haleluya! Na kama umeitwa, ewe mtii maagizo Wako viongozi wamewekwa kama kuongoza. Mfano, chukulia ile Musa alipoitwa na kuongoza wana wa Israeli. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Utaona kabisa Musa alikuwa kama ni mtu mzima na mwenye mamlaka, lakini watu wengi walimheshimu.
Kwa hiyo tunamuona Mungu kupitia askofu wetu Dr. Daniel Moses Kulola pamoja na katibu wetu mkuu ambaye ni Godlisten Dia, kwamba wamesimama katika nafasi zao, hatimaye katiba yetu imepatikana na tunatoka mahali hapa tukiwa na ujasiri kabisa wa kuifanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kile Mungu ameweka kwamba ili mtumishi unahitaji wengine Haleluya. Inakumbuka wakati mahali Musa alikuwa amekata tamaa ya kelele zilizokuwa zinakuja kwenye mstari, hata ile kusudi la Mungu alilompa alifanya.
Na niseme tu kwamba ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba kanisa letu limesajiliwa kwa usajili wa kudumu kama kanisa. Full registration tumesajiliwa, tuna certificate zote na hatimaye katiba imekamilika.
Lakini lilipokuwa likitokea tukio situation kama hiyo, alijua atakimbia.
Kwa tunafanya kazi kwa mujibu wa katiba yetu ambayo imepata kibali na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hebu wachungaji, viongozi wa kanisa letu la SEC.